Huwezi kuushinda ulimwengu kama huna Yesu ndani. Ndio maana Biblia inasema kwamba kile kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama umezaliwa na Mungu, ushindi ni lazima. Neno linatuhakikishia ushindi ya kwamba lazima tushinde, kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda na yeye alikuja kutangulizia ushindi ya kwamba lazima tushinde. Haijalishi unakuja upepo namna gani, lakini lazima ushinde. Lazima upite, lazima utoke kwenye hiyo hali ambayo unapitia, hata kama ni ngumu ya kiasi gani, lazima upite. Kwa hiyo kile kilichozaliwa na Mungu lazima kiushinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi ni lazima, hata kama kuna hali gani, ushindi ni lazima. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Endelea tu hadi mstari wa 4.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kuna mahali alipita Daudi, lakini alimtazama Bwana kwa sababu yeye ndiye mchungaji wake. Anasema ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti ni mahali ambapo unapita pagumu, ambapo unaona huoni njia tena, huoni mpenyo, kila mtu amekuacha. Unapitia kwenye bonde hilo la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti ni sehemu ambapo unapitia ambapo ni pagumu sana. Bonde la uvuli wa mauti yawezekana akawa ni magonjwa, yanaweza akawa ni ndoa inakusumbua, inaweza ikawa ni watoto wanakusumbua, inaweza ikawa ni hali ya uchumi, inaweza ikawa ni hali yoyote mbaya ambayo inautesa mwili wako. Hiyo linaweza kuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui unapitia bonde gani, lakini kila mtu kuna mahali anapita, kila mtu kuna bonde anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana bonde lake anapitia. Lakini Daudi anasema yeye anamtazama Bwana kwa sababu yeye ndiye mchungaji. Anamtumaini Mungu pamoja na kuwa anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini anaendelea kumwamini Mungu ya kwamba gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Anasema sitaogopa mabaya, ijapopita katika haya mabaya, ijapopita katika haya mateso, ijapopita kwa haya magumu ambayo yanautesa mwili wangu. Ni kweli mwili wangu unateseka, unaumia, maana mwili wakati mwingine hautaki kupatwa na mabaya, unataka kupata mazuri tu, unataka kuona mema tu, mwili haujazoea kupata mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwili hautaki kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautaki kupita kwenye hayo mapito magumu, hautaki kupita kwenye maswali ambayo hayana majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko mahali hapa ninakutia moyo kwa ajili ya neno hili ya kwamba endelea kumtumaini Mungu hata kama uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, hata kama ni uchumi ni mgumu, hata kama ni ndoa ambayo inakusumbua, hata kama ni watoto wanaotesa, wanakutesa. Wakati mwingine watoto wanakuwa na mambo mengi ya utoto. Kwa hiyo wakati mwingine kama mzazi unaweza ukawa unawaelekeza mpaka unaumia, kichwa kinauma. Sasa unaona hao watoto ni afadhali, wakati mwingine unaweza ukakufuru hata wewe kwamba watoto Afadhali sasa hata Mungu angewatoa.